Hatimaye Diva the Boss amejipata katika wadada ambao tulikuwa tunatamani sana wajipate na kuishi katika mstari ambao wanastahili, basi ni Diva. Diva ni moja kati ya watangazaji ambao ni wakubwa sana Bongo na wamefanikiwa kitambo sana, yani mno, zamani sana wamefanikiwa. Lakini sasa katika dunia kuna vitu vingi sana, we never know kitu gani ambacho kili happen mpaka Diva kuweza kufikia hatua ambayo alikuwa amefikia ama changamoto ambazo alikuwa amezipitia. Na kama mnavyokumbuka kwamba ndoa yake na Sheikh Abdulrazak ilikuwa ni ndoa ya misukosuko, mambo yalikuwa ni mengi. Of course hata sisi tuliripoti sana vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea katika ile ndoa, lakini mwanzo tulikuwa tunajua kwamba Diva ana type fulani hivi, tulikuwa tunatamani kuona hivyo kwamba type fulani ya mwanaume ambaye akiolewa naye basi sisi pia mashabiki tutakuwa happy, au sio? Lakini akaja kuolewa na Sheikh Abdulrazak tukasema okay, moyo umechagua, wacha tuone, inawezekana hiyo ndio furaha yake. Lakini mwisho wa siku majanga yalikuwa ni mengi sana. Sasa kilicho happen ni kwamba baada ya misukosuko ya ndoa yake, kelele nyingi, heka heka, Diva akaamua kumwacha Sheikh Abdulrazak. Na Sheikh Abdulrazak juzi kati tumeona taarifa kwamba ameoa msichana mdogodogo, lakini ikatoka pia ikavuja sauti ya Diva akiwa analia. Na watu wakawa wamekot vibaya wakidhani kwamba Diva alikuwa anamlilia Sheikh Abdulrazak, lakini ukweli ni kwamba Diva alikuwa hamlilii Sheikh Abdulrazak, ila mateso ambayo amekuwa akiyapitia katika kipindi chote hiko na akijaribu kupretend kwamba kila kitu kiko sawa, lakini akikaa peke yake analia, ndio vitu ambavyo vilimtrigger hata siku hiyo nadhani, kwa sababu mtu anaoa wakati yeye hajapewa talaka. So kikubwa ambacho Diva mwenyewe aliweka bayana ni kwamba alikuwa anataka talaka yake na ndicho ambacho kilimliza. Lakini hizo zote sio kesi. Siku ya leo bwana Diva kama siku tatu zilizopita, Diva ameomba vyombo vya habari na watu wengine wote ambao wamekuwa wakiposti vitu mitandaoni basi waache kumuandika na kumhusianisha na Sheikh Abdulrazak. Na hiyo kitu ameongea akiwa serious, na of course mimi nadhani inamuuma na imemuuma sana, na mimi pia nikiwa kama mwanahabari tumelipokea vizuri ombi lake na tumeshalifanyia kazi, so hatutaripoti kitu chochote ambacho kinahusisha yeye na ndoa yake na Sheikh Abdulrazak kwa sababu tayari ndoa haipo na wanasubiri talaka. Kwa hiyo leo tunaripoti kwa mara ya mwisho kuhusiana na ndoa ya Diva. Next time maybe tutaripoti kuhusiana na vitu vingine. Sasa Mange Kimambi ndio moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiripoti sana habari za Mange na watu habari za Diva, na watu wa karibu wa Diva wengi wamekuaga wakipeleka taarifa kwa Mange Kimambi na Mange amekuwa akiziexpose. Sasa hii kitu kiukweli, kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inamuumiza sana Diva, lakini juzi ameadmit mwenyewe kwamba hii kitu ambayo alikuwa anafanya Mange imemsaidia kwa kiasi kikubwa sana kuanika machafu ya mume wake ambayo alikuwa anaendelea kwenye ndoa, ambayo pengine isingekuwa Mange hata yeye asingewahi kujua vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katika ndoa yake, ikiwa ni pamoja na kuoa wanawake wengine, kutembea na wafanyakazi wao na vitu vingine kama hivyo ambavyo Mange alikuwa akivi-expose. Na Diva mara nyingi akawa anamtetea Sheikh Abdulrazak, lakini deep down alikuwa anajua kabisa kwamba hapa hakuna usawa, hakuna kitu kizuri ambacho kinaendelea. Lakini sasa ikawa ana simama upande wa mume wake hadharani, lakini nadhani akirudi ndani kilikuwaga kinaumana, yani hiyo ina uwezekano wa asilimia nyingi kabisa. So juzi kati Sheikh Abdulrazak alihojiwa na kituo kimoja cha habari na akawa amefunguka vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na kitu ambacho aliulizwa kuhusiana na Diva, na akasema kwamba alishangazwa na Diva kutangaza kwamba ameolewa ikiwa hajapewa talaka. Sasa swali la msingi la kujiuliza ni kwamba kama yeye na Diva tayari kumeshakuwa na mtafaruku wa hali ya juu kama hivyo, kwa nini asitoe talaka ili Diva abaki kuwa yuko huru? Hapo mimi na wewe hatujui ni kitu gani ambacho kinasababisha shehe huyu bwana asitoe talaka kwa dada wa watu ili maisha yake yaendelee. Sasa imeripotiwa pia kwamba Sheikh Abdulrazak ameoa mke mwingine, lakini bado hajatoa talaka kwa Diva, na Diva pia ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba yeye hakulizwa kabisa na issue ya Sheikh Abdulrazak kuoa, kwa sababu swala la kuoa amekuwa akilifanya tangu mwanzo huko zamani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Diva yeye ameshazoea na haoni geni, isipokuwa hataki kuendelea kubaki kwenye hiyo kadhia, na anachohitaji ni talaka yake ili aweze kuendelea na maisha yake kwa uhuru na amani. Na kama mme notice kitu lately, Diva amekuwa ni mtu wa kuposti sana kuhusiana na Kuolewa, ndoa sijui na mzungu na nini, vitu kama hivyo amekuwa akiviposti, ni kama mtu ambaye anakuwa amevurugwa kichwani. Na nadhani hii pia ili swala la Sheikh Abdulrazak kutokutoa talaka pia inaweza kuwa linachangia kwa namna moja ama nyingine Diva kubehave kama ambavyo amekuwa akibehave. Na kwa watu ambao wanakuwaga na nia ovu na wenzao, mara nyingi wamekuwa wakitamani wenzao kuto kupata amani. Sasa hiyo inamaanisha nini? Wewe mwenyewe uta connect dot hapo. Na katika hiyo interview pia ambayo Sheikh Abdulrazak aliifanya, alinukuliwa akisema kwamba Diva ni mzee in direct way. Bwana, na yeye ameoa kidogodogo. We? Sasa ilikuwa ni baada ya Mange kuposti picha za Sheikh Abdulrazak akiwa anamuoa huyo msichana ambaye inasadikika na miaka 18. Akaja kuandika hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram waraka unaosomeka kwamba baada ya picha za mganga na mkewe mpya kupostiwa kwenye app siku ya leo, Diva ameangua kilio kitakatifu. Na mnakumbuka ile posti yangu ya juzi niliwaambia nini? Niliwaambia kwamba hata baada ya mganga kumuita kibibi na kuoa katoto kadogo, Diva bado anamtaka mganga huyo. Imagine kelele zote zile za oh na Mjerumani, oh simtaki, oh nime move on. Leo nimeposti tu picha za mganga na kitoto chake, Diva hajaamini alichokiona kwenye app na ndio maana analia mpaka kamasi. Voice note ni zaidi ya nusu saa. Sasa huyo anayeongea naye mkimjua ndo mtakaa chini mlie. Mnajua Diva anavyojifanya huko kwenye social media hamtaki mganga, na kwenye real life ni vitu viwili tofauti kabisa. Yani Diva hawezi kuishi bila yule mganga. Leo ndo nimejua na sidhani kama analiaga hivi hata akifiwa, lakini leo amemwaga chozi kisa picha za mganga na kimke kibichi ki underage. Haya, mkuje kwenye app msikilize ma voice note ili muweze kujua huyo anayeongea naye ni nani. Yaani mtashika vichwa, Diva sio mzima. Du, huyu mtu tutakuja tumpoteze sababu ya mganga. Anyway, aliposti hii sauti hapa Mange.
Sijawahi hata kumlilia. This is the first time nalia. Huwezi kuamini, lakini this is the first time nalia.
Unalia kwa sababu amekuumiza, ndio dharau na.
Okay, sasa baada ya Diva kuweza kuandika alichokiandika na kumwambia Mange kwamba mimi silii eti kwa sababu ya kuachwa, ninalia kwa sababu sijapatiwa talaka, Mange akarudi na kuandika waraka mwingine hapa na akasema kwamba nimesoma ujumbe wako shoga yangu, pole kama nimekukera. Kuhusiana na kuacha kukuposti ni ngumu sana, bila nyie wenye majina hakuna app. Nikubali tu wenye majina mnaniweka mjini, so hapo kwa kuto kukuposti kwenye app yangu sahau tu. Wadogo zangu tu kina Hamisa Mobetto na Wema Sepetu huwaga na wapostigi habari zao, lakini japokuwa na wapostigi kishingo upande zako na achaje sasa kukuposti. By the way, I'm on your side. Kila siku kuwa nasema Abdullah hakufai na hamfai mwanamke yoyote yule, lakini nilikuwa na kushangaa tu jinsi ambavyo unang'ang'ana naye. Also nikwambie tu kuna sehemu inaitwa BAKWATA, talaka inaombwa huko, wanawake kibao wanapatiwa talaka zao huko BAKWATA. So huwa sikuelewi unavyolilia talaka kwa huyo jamaa na huku hatujawahi kukuona BAKWATA. Huyo jamaa ni narcissist, hata kupatia hiyo talaka na ataendelea na mambo yake. Tatizo lako wewe unachukulia kama vile jamaa anakupenda sana na ndio maana akupatii talaka. By the way, talaka has never stopped anyone from moving on. Watu tulikuwa separated tangu 2016, talaka imekuja kutoka 2020 na maisha yanaendelea. Niliishi maisha yangu kama single mother, kina Queen wa Dr. Mwaka bado wanapambana BAKWATA talaka itoke huku wakiendelea kuishi maisha yao. So wewe unatafuta excuse gani eh? Unatafuta excuse tu ya kuendelea kumganda huyo kaka kwa kigezo cha talaka. Hizo ngonjera zako za usihusishwe naye sijui hamtaki, tumeshazizoea bwana. Huna jipya. It's been 2 days toka udie kuona picha za mganga na mke wake, so ndani ya siku 2 umemsahau kweli? Again, ushauri wangu, anza kujikubali, acha kujifanya matawi. Lastly, naomba uelewe kuwa you don't need a husband to live a full happy life. You don't need a man. You are hardworking, you are beautiful. Just build your life. Kama Mungu amekupangia mume basi utampata tu, ila don't base your whole life kumngojea mume. Halafu interview na wewe nilishawaigi kuifikiria, lakini sasa I don't think kama hata una any new content. Yani ushamaliza kila kitu, Ushafanya interviews 100 kidogo, yani sidhani kama Ray Talks ambaye ni mtangazaji wake huyu atakuwa na swali jipya la kukuuliza hata. So no thank you. Sasa nadhani labda sijui, labda Diva aliomba interview kwenye hizo posti zake kwa utani utani, I don't know, lakini hayo ndio Mange ambayo aliweza kuiandika katika ukurasa wake wa Instagram, au sio bwana? Sasa huu ndio waraka ambao Diva pia aliuandika hapo awali uliokuwa unamuelekea Mange moja kwa moja, na Mange ndipo akajibu, na waraka ulikuwa unasomeka hivi: Ya Rabbi nipatie kilicho bora, iwe kazi, maisha, hata marafiki, iwe mpenzi, pesa, furaha au hata safari. Cha kwangu peke yangu na cha kwangu cha kunipatia raha na furaha. Kama ni mume wangu peke yangu nitamjali na kumpenda na kumheshimu. Anyway, acha tusipoteze muda sana kwa sababu huu waraka alioandika hapa ni waraka wa kuomba mume na waokolea muda. Huu ulikuwa ni waraka wa kuomba mume kutoka kwa Mungu, na Mange akamshushua hapa kwa kumwambia kwamba tatizo lako wewe unapenda sana mume, kwani kukaa bila mume hutoweza. Kwa hiyo hiki ndio kilichokuwa kinaendelea hapo. So kila ambacho Diva amekuwa kikiposti, Mange anariposti na kutoa maoni yake. Of course amesema hawezi kuacha kuendelea kupambana na content za wasanii hasa hawa wenye majina kwa sababu ndo zinazompa hela. Anyway, baada ya hapa bwana Sheikh Abdulrazak pia alifanya interview na Manara TV, na huku alizungumza pia vitu ambavyo vilimkaraisha Diva, na baada ya hapo Diva akaomba hiyo interview iweze kufutwa, lakini sasa cha ajabu ni kwamba Manara naye kiburi. Manara akamwambia wewe usinitanie, mimi siwezi kufuta, yani huwezi kuambia vijana wangu wafute interview yako wakati wewe mwenyewe umekuwa ukinizungumzia sana katika vipindi vyenu pale Wasafi, na mimi sijawahi kuomba kifutwe kitu chochote pale katika TV yenu. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, kama kukuzungumzia hatuachi, na content haikufutwa. Of course wana upload sana contents nyingi, kwa hiyo inakuwa hata si rahisi kuweza kuifikia ile content ambayo ndio hii hapa content ambayo Sheikh Abdulrazak alifanya na Diva akapanic.
Yake ya kwanza kumlilia Abduli, hajawahi kumlilia kwenye maisha yake tangu amezaliwa.
Hajawahi kumlilia?
Hajawahi kulilia, imekuwa jana tu.
Hajawahi kunililia. Na mimi sitaki kuliliwa.
Basi sawa, hapa bwana Abdulrazak alizungumza maneno mengi ambayo Diva hakupendezwa nayo, na ndio maana akaomba wafute hii content, lakini sasa Manara akakaza akatia ngumu, na mimi nadhani ifike wakati jamani tuwe na huruma kiukweli. Tuachane na content, tuachane na kutafuta hela, tuachane na kila kitu, tuvae kiatu cha Diva. Ameshapitia mengi, hatujui kama ni sababu zake zinaanzia kiroho, kwa sababu mnaweza mkawa mnamlaumu mtu kwamba hii huyu vipi, mbona anang'ang'ania, kumbe tayari alishafungwaga kwenye chupa siku nyingi. Mtu mwenyewe mshasikia shehe mganga. Kwa hiyo sometimes usimchukie mtu, usimtumie kutafuta content, muone huruma tu, kwa sababu mwisho wa siku inaweza kuja kuwa ni balaa kiukweli, au sio? Inaweza kuja kuwa ni kizaazaa, kwa sababu inaweza kuwa si akili yake. Muone. Kwa hiyo kama mtu amerogwa ama amefungwa, inakuwa ni ngumu kuweza kutoka mwenyewe kwa rahisi rahisi, isipokuwa kwa maombi ya nguvu, ama na yeye pia aende akashiriki huo upande wa pili. So guys, mimi sidhani kama nina lingine tena hapa la kuongezea, na hali ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi. Diva amenyanyua mikono yake juu na ameomba kutokuhusishwa, lakini mimi nikirudi nyuma, nikigeuka nyuma na kuangalia kule mbali, ninamuona Diva ambaye alikuwa ni Diva fulani wa klasi ya juu sana, ambapo baada ya kuingia kwenye ndoa klasi yake ikaporomoka kiasi fulani kwa sababu ya scandals ambazo amekuwa akizipata kwenye ndoa, kukua exposed, unajua kwa sababu kuna baadhi ya scandal huwaga zina trendi sana mpaka zinakushushia heshima. Sasa Diva sasa hivi anayo kazi ya kurudisha ile klasi aliyokuwa nayo mwanzo, perceptions ambazo tulikuwa nazo mwanzo juu yake ziweze kurudi kwa namna yoyote ile, na nadhani atakuwa amejifunza na next time atafanya vitu vyake very low key ili asiweze kwenda viral na kuweza kukutana na majanga kama ambayo tayari ameshayapitia. Wanakwambia likupigalo ndilo likufunzalo, na naamini dada yangu hapa atakuwa tayari ameshajifunza na sasa hivi ni mtu mpya, anaanza upya, na duniani bwana tunapita, na wakati tulionao ndo huu, inabidi tuishi. Yes, tuishi, sio kwa Kwa huzuni hizi ZDH. Tuishi bila huzuni kwa sababu tuna muda mfupi sana kuishi hapa duniani, na kama tutaendekeza huzuni unajua shetani, tunamfeed shetani. Shetani anapenda sana kuona watu wakiwa na huzuni, watu wakiwa hawana furaha, yeye huko ndio ananenepa zaidi. So ili kuweza kumkomesha shetani ni kuepuka tu vile vitu ambavyo vimekuwa vikitrigger huzuni zetu na mambo mabaya kutokea katika maisha yetu. Japokuwa sometimes inaonekana ni sio rahisi, lakini ni vyema tukapambana kwa kusali, kumwachia Mungu, kumwomba Mungu atulinde na vitu vingine kama hivyo. Guys, tukutane tena next time. Bye bye.